Ya swali gani mtazamaji wetu, ni siku nyingine njema. Tumekuja kufanya mahojiano na Chiba. Nadhani wale wengi wa kongwe mnamjua, ni miongoni mwa familia ya Yamoto Band.
Ya moto be, ya moto, ya moto be, ya moto.
Ni mshikaji sana wa Aslay pamoja na wasanii wengine ambao walikuwa wakihusika Yamoto Band, na amewahi kuonekana kwenye video kadhaa za Yamoto, kwenye video pia za Aslay baada ya Yamoto kufa. Tumeamua kuja kuzungumza naye baada ya kupata taarifa ya kwamba anabadili dini, anatoka kwenye Ukristo na sasa ni Muislamu halisi. Lakini vile vile tuna mambo mengi sana kuzungumza naye kuhusiana na maisha yake hadi hapa alipo leo hii. Chiba, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Salama, unaendeleaje?
Niko poa poa.
Salama?
Salama kabisa.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Okay. Tuanze na hili la leo hii. Chiba, umeamua kutoka kwenye Ukristo na sasa umejiunga au umebadili dini, umekuwa Muislamu. Hii imekuwa kuwaje hii safari ya kutoka kubadili dini?
Unajua katika maisha ya safari kwa kweli si kubwa sana. Mimi nimeamua kusilimu dini, sio kama nimelazimishwa au kama nimeshikiwa fimbo au nimeambiwa nitapewa hela nyingi au sio kama, yaani imani yangu tu imenituma nisilimu, kwa sababu ukisema nimesilimu kwa sababu ya pesa au mwanamke nakataa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Huko nyuma mimi nilikuwa ninaishi na mwanamke wa Kiislamu. Alikuwa ni Mwarabu, nimeishi naye miaka 7, hamna mtu asiyemjua. Na alikuwa ananishawishi sana kusilimu dini, lakini kwa muda ulikuwa hujafika. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa yule mwanamke alinifanya nikawa vibaya, akanitapeli hela zangu, akakimbia. Nikaishi maisha magumu sana, nikateseka, nimelala sana nje. Mwisho wa siku ikafika stage mpaka nikalazwa, nikawa sina hela ya kutibiwa. Nikalazwa udini, wakaja wakanisaidia watu media mbalimbali. Mmoja wapo akiwepo Uzali wa Global TV, alinifanyia kipindi nikiwa niko udini. Baadaye nikapata mdau anaitwa Mzee Sultani, nikatolewa udini, akaja akalipa hela. Kwa hiyo nikawa naishi maisha magumu, ikabidi nirudi nyumbani. Nikasukuma mpira, nikarudi golini, nikarudi nyumbani. Nimekaa sana nyumbani, nikakutana na Mheshimiwa Costa Kibonde ambaye ni Mheshimiwa Rais hapa, nimedhani nimemuona. Nikagombea ubunge, lakini nimefeli, lakini nimerudi. Lakini kila nikikaa imani yangu inaniambia sasa muda umefika. Acha maisha ya usela yaipite. Kile kikaa imani yangu nakata, hamna, muda umefika. Sasa hivi na miaka 42 au moja. Kwa hiyo inabidi sasa mimi niwe katika maisha ya kidini, kwa sababu muda wangu umeisha nakaribia. Kwa hiyo maisha ya kidini sasa, kwa sababu kama kazi nishafanya na kama ni usela nishafanya, kwa hiyo sasa inabidi sasa muda fulani nirudi kumtukuza Mungu, kumtukuza Mungu na kumjali Mungu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ikabidi nimpigie simu kakaangu wa hiari ambaye najua ni mtu wangu wa karibu, hata kama nina shida gani, hata kama nina njaa, hata kama ninaumwa, niko hoi tabani, hata kama ambaye anaitwa Awamu. Nikampigia simu kaka Awamu, nikamwambia kaka Awamu habari, nikamsalimia, nikamwambia mimi kakaangu, moyo wangu na unahisi kama naniita kabisa dini ya Kiislamu, lakini familia yetu wote sisi ni Wakristo, tunafanyaje? Akamwambia wewe sikia moyo wako unasemaje. Kwa hiyo kiukweli uongo mbaya, nikaja akampigia simu mdogo wangu mmoja, na yeye nikamwambia nipe ushauri, yupo Dar es Salaam. Nikamwambia nataka mimi kusilimu. Akamwambia bro, kama unataka kusilimu njoo. Kweli nimeingia Dar es Salaam hapa nikiwa sina a wala b, dongo akanipokea akanipeleka kwa dau, nikampigia simu kwa mtu tukakutana, nikamwambia nataka kusilimu. Kweli unataka kusilimu? Eh. Moyo wangu unajuta tu nataka kusilimu, lakini kweli nimefanikisha nimesilimu. Mwenyezi Mungu amenisaidia. Na mimi nachoomba kwa Mwenyezi Mungu anisaidie hivi hivi. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie hivi hivi kwamba anilinde, anijali, aniepushe na mabalaa yote, aniepushe na vishawishi vyote vya duniani, ili niendelee kutangaza neno la Mungu, kwa sababu kweli nimeamua kubadilika, nimeamua kuwa Muislamu na naahidi kabisa kwamba nitahudhuria ziara zote za Kiislamu, nitahudhuria ibada zote za Kiislamu kama ninavyotaka. Nimeamua mwenyewe, lakini nimesilimu hapa bila hata ndugu zangu kujua. Lakini kwanza sababu tayari umri wangu unaruhusu miaka 18, ni mtu mzima anachagua mwenyewe anapotaka kwenda. Kwa hapa cha kusema ni muombe tu msamaha baba yangu mzazi, kwa sababu yeye ndiye amenizaa Kanyaga tumboni miezi 9. Kweli najua nimemkosea, lakini mimi ni mtu mzima. Sasa hivi nataka nitafute familia bora, sio bora ya familia. Familia bora, nikizungumzia familia bora, ni familia bora ambayo inamjali Mungu, inamsikiza, inasikiza dini. Umeelewa? Inasikiza dini ni imani, dini ni upendo, ambayo familia yangu baadaye ije na yenyewe iache historia. Kwa sababu leo tunaona ndugu zetu wanaotujali ni watu ambao wana dini, wana imani, wanashiba imani, ndio wanatujali. Sasa mimi ni nani wa nini kama watu wanaonijali, wananisupport ni watu wenye imani ambao wameshiba imani, ni wenye dini. Na wanatujali ambao sisi ambao tuna. Sasa mimi mwenyewe nikaona na mimi bora niingie kwenye imani ili na mimi nifundishwe imani. Na mimi ndio maana naona namuomba Mwenyezi Mungu nimeslimu leo dini. Na muomba Mwenyezi Mungu hata mwanamke nitampata kupitia dini hii ya Kiislamu, nimpate mwanamke mwenye imani ya Kiislamu, mwenye hofu ya Mungu, mwenye mapenzi ya dhati. Na sio mwanamke tu mradi Muislamu, no. Mwenye imani, mwenye hofu ya Mungu, mwenye kujua dua, ili na mimi anifundishe dua, anijaze katika imani. Yeah.
Chiba, umezungumza kwa urefu sana na naamini umeeleza yote. Natamani kusikia kutoka kwako kidogo kuhusiana na point ambayo umegusia. Umesema kwamba uliumwa sana hapa kati, ukapata shida, ukalazwa, lakini hata ulikuwa huna mtu wa kukusaidia. Nataka kujua hizi changamoto ulizipitia baada ya swala la zile project za Yamoto na wewe na Aslay zishapita au uliumwa kabla ya zile project?
Unajua kwanza mimi kwa nilitoka kitambo sana. Labda nikupe story. Kwa nilitoka kitambo sana nikaja kuingia kwenye filamu. Kwa hiyo nikaingia kwenye filamu, nikaja kaingia kwenye Azam, nikaja kutoka Azam, nikaingia kwa Musa Banza, kutoka Musa Banza nikaingia kwa Joti. Mpaka na wachana mwisho mwisho nilikuwa na Joti. Kwa hiyo hizo production nimezipatia nikiwa kwenye tasnia upande wa pili.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo hizo Moto Bendi ilikuwa ni siku nyingi sana, nikisema siku nyingi. Na ndio maana hata hiyo hela ambayo nimekwambia mke wangu aliniibia, ni hela ambazo nilizipewa kipindi nipo hoti. Natoka Moto Bendi na kuja kwenye filamu. Ndio nikapewa hizo hela. Sio hela ndogo, ni hela zaidi ya milioni 10 na point. Na hapo ambapo nakwambia tunaishi kwa sababu ya dua tu Mwenyezi Mungu. Hapo wenyewe yule mwanamke alinipiga hela, nadhani atakosa nafahamu. Na nikabaki sina hawa la bei. Nikawa sina pa kula, sina pa kulala. Kwa hiyo ndio ile stress na mawazo na nini na kutaka paka kujiua, kwa sababu nilifika hapa sasa mpaka nikanywa hadi sumu. Ukiangalia interview zile za nyuma utaangalia uliona kwamba paka yeye Zari ananiambia jamani tumfanye tiba maombi, kwa sababu kwa kweli nilikuwa na hali mbaya mpaka, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana nimeamua leo kuslimu, kuingia nije kwenye imani, haya mambo yote niachane nayo.
Okay. Kipindi umepata matatizo, umelazwa hadi unafanyiwa interview podini, na mimi ni familia yako, licha kwamba ulikuwa ushaachana nao akina Aslay, akina Beka Flavour, Enoch Bella na wengine, lakini still bado walikuwa watu wako, au mliachana kwa vurugu?
Hakuna watu ambaye kama hakuna watu wanafiki kama wasanii. Msanii yote siku zote ni mnafiki. Akikusaidia kesho lazima kuwekea matangazo. Bora mtu binafsi, bora mtu baki.
Hivi unazungumza na Aslay?
Tunazungumza lakini sio story tu, mambo vipi fresh na noma fresh, lakini sitaki kuongea mambo mengi sana kwa sababu vitakuwa kama vile mnanitega kama vitu mnanitega. Lakini tunaongea.
Chiba, mimi ninachotaka kujua, yani point yangu mimi ni kwamba kipindi unaumwa uko hoi tabani kitandani, Yamoto Band ambayo ilikuwa ndio familia yako walikusaidia? Yaani sitaki kumtaja msanii mmoja mmoja, nataka kujua Yamoto Band.
Labda niseme kimoja katika maisha yangu. Hakuna watu wanafiki kama wasanii. Wanafiki. Unafahamu wanafiki? Mimi sikusaidiwa na mtu yoyote, lakini naweza kusema tu nishukuru shirikisho langu la filamu, nimshukuru Amini, lakini pia nimshukuru Zari na wewe mzee Sultana wa Global ambao walinisaidia kwa kuchanga hiyo hela waje kunikomboa hospitali Muhimbili. Lakini pia nimshukuru mzee Kaftani, na yeye pia ni mtu wangu karibu, akisikia naumwa ni baba yangu yule. Hao. Lakini ukisema Yamoto Band, ukimtaja labda nitaje tu majina Mbosso, ukimtaja sijui Bella, sijui kusema Aslay, hakuna cha mtu kumsaidia, hamna chochote kile.
Aslay, Beka Flavour.
Na sijapata hata 100 yao. Na sikupata hata simu yao basi. Na sasa mimi nikimwaga huwa naposti, na hata wasipopostiwa na waandishi wa habari, napostiwa na shirikisho, umeelewa? Na sio shirikisho tu, kwa sababu hata au Zari alikuja kwenye hoji Global inaonekana na kila mtu.
Ndio.
Na Zari mpaka kutoa gari yake Global kuja Muhimbili, sio mjinga.
Sawa.
Sababu Zari sio msanii, Zari ni mwandishi wa habari, alijuaje? Kwa waliona. Kwa hiyo ni kama niseme tu, sikusaidiwa na mtu yeyote.
Wala sio Mbosso, sio Aslay, sio nani, wala sio Beka Flavour. Kwa hiyo mimi kama mimi sasa Chiba nimeamua kubadilika, nimekuwa mtu wa Mungu. Kwamba nishasema tu wasanii asilimia 99 ni wanafiki. Yaani mtu atakusaidia leo buku au atakusaidia 10,000 leo, kesho ataandika milioni 1. Na tusikie nimemsaidia sana. Kesho akitaka kukuhitaji ile kazi yake atasikia, "Wewe babu, unajua mimi muda wako sasa mwanangu tunafanyaje? Nataka nikupeleke, nataka nikupeleke mjini mwanangu nikusaidie." Wakati yeye akumbuke kwenye shida akusaidie. Kwa sasa hivi inachobaki kama mpende akupendaye, asikupenda achana naye. Na mjali mtu ni shida. Mtu ambaye anakupenda kwenye raha tu, mapoma nini sasa achana naye huyo. Muda umeshaisha. Tunakaribia kuondoka duniani. Tunaacha nini alama gani hapa duniani? Ndio maana leo unaona mimi nimeamua kusilimu kwa sababu naamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Yale maovu yote niliyofanya, dhambi zote niliyofanya, leo kosea wote leo nimekiri, naomba nisamahani. Na ndio maana kama unasikia nimekwambia hata mke mwema naotaka, nataka mke mwenye hofu ya Mungu, mke ambaye anajua dini, mke ambaye atanifunza mimi dini, anirudisha kwenye imani.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Wanasema ujinga saa kwenda, saa kurudi utauliza njia. Sasa sitaki tena nipotee. Ndio hayo.
Okay, Chiba, kwa kumalizia malizia kwa sababu muda unatutupa mkono. Natamani kusikia neno lako kupitia hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusu Mkubwa Fella anaumwa, na Chiba wewe yawezekana ukuwa karibu sana na Mkubwa, lakini kama vile tunavyosema kwamba ulikuwa mwanafamilia wa Yamoto, unajua kabisa kwamba Mkubwa ndiye aliyekuwa anawabeba wale vijana, anawasaidia, mnaenda hapa na pale, mnapata shows na nini, mambo mbalimbali. Leo hii kuna stori za kwamba akina Aslay, Beka Flavour, sijui Enoch Bella na wengine kwamba wamemtupa mzee, hakuna msaada wowote ambao wanautoa kwake. Kipi ambacho kinaendelea kwa hawa ndugu zako na una neno gani juu ya haya maradhi ya Mkubwa?
Nimekwambia tenda wema uende zako eh? Na sio kila mtu unamfanyia wema atakulipa fadhila. Mwingine atakulipa makofi eh? Mimi kama mimi binafsi ndio maana nimekwambia. Mimi binafsi kama mimi ninajua ni mzee na ninajua heshima yake kubwa sana. Ni vinga amewasaidia watu wangapi? Pengine bila mchango wake yeye sisi sasa tuko barabarani. Mimi ni mlemavu. Sina kazi yoyote kufanya zaidi ya talent, zaidi ya sanaa. Kwa mimi kama mimi kwa imani yangu ambayo sasa nimepewa dini ya Kiislamu, nitaenda kwa wakati wangu na kumsupport. Sio leo? Sababu kila mtu atahukumiwa peke yake. Kila mtu hapa duniani mmoja peke yako utakufa peke yako na utahukumiwa peke yako. Kwa mimi mwenyewe nitachokipata Mwenyezi Mungu akinijalia inshallah katika hii kazi zangu hizi mpya nitaenda kutoa changu nilicho nacho. Ila kila mmoja atahukumiwa kivyake na kila mmoja akufa peke yake. Kwa kila mmoja na roho ya huruma, kwa sababu duniani kama hivi vidole, unaona vidole hivi? Unaona vidole vinatofautiana. Kuna kirefu, kuna kifupi. Kuna kifupi, kuna kirefu. Hata roho na utu. Na kuna mwingine ana roho mbaya sana, kuna mwingine ana roho ya huruma sana, kuna mwingine ana roho ya kujitoa sana. Kuna mwingine yuko tayari apate, hataki kuona mtu akapata shida. Kwa hiyo moyo wangu, moyo wao, siwezi kuzungumzia kila mtu na moyo wake. Mimi muda wangu ukifika nitaenda, nikipata chochote. Siwezi kwenda mikono mitupu. Kwa sababu najua alipotutoa mpaka tufikisha hapa. Na mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo mimi nitafanya langu na wenyewe kila mtu atahukumiwa kwa dhambi yake. Yeah.
Basi Chiba bwana, sisi tukutakie safari njema na mpya ya maisha ambayo iliyo bora, na umpende Mungu na umtumikie kweli kweli kwa haki na kweli.
Nashukuru sana, Mungu awabariki, lakini pia naombeni pia nyinyi mniombee, lakini pia msinitupe.
Asante.
Bado nina kazi nyingi, lakini bado nina mambo mengi. Tutaendelea kwa siasa sababu nyinyi ni familia yangu, kwa sababu bila nyinyi mimi siendi mjini, na nyinyi bila nyinyi mimi mjini. Kwa hiyo nasema hivi, Mungu awabariki, penye kosa nisamehe, lakini naombeni tupatane tumsaidie mzee wetu. Na nyinyi pia natakiwa na nyinyi mtoe support. Sio sisi wasanii tu, hata nyinyi ana mchango kwenu.
Asante sana.